الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kama ilivyokuwa kawaida kwa Waislamu kote duniani kwamba aljumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ilibuniwa siku maalum inayoitwa kwamba ni siku ya Qudsi ya kimataifa, na aliyebuni ni almarhum Ayatullah Ruhullah Al-Khomeini, Mungu amrahamu, ambaye ni kiongozi muasisi wa mapinduzi ya Iran. Lengo lilikuwa ni kutaka kuibua hisia za umoja na kushirikiana Waislamu kote duniani katika mambo yanayowahusu wao kama Waislamu. Lakini pia zaidi ya hapo, na ili tusiyafinye malengo yake, haikuwa lengo ni Waislamu peke yao. Lengo ilikuwa ni kuibua hisia za watu wote duniani wasiopenda dhulma, wasiopenda watu kunyongeshwa. Kama jana ulimwengu ulielekea South Africa, Afrika Kusini, kuangalia namna makaburu wanavyofanya dhidi ya Waafrika kule South Africa na dhidi ya watoto hasa ambao walikuwa wakiuawa, mpaka bara la Afrika likaweka siku ya mtoto wa Afrika, na maeneo mbalimbali yakaandikwa katika historia ambapo mauaji ya watoto yalifanyika, watoto wa shule mbalimbali, na wapiganaji wanaopigania uhuru wakauawa wengi. Kama ambavyo jana dunia ilikuwa ikipaza sauti dhidi ya makaburu. Makaburu wa leo ni makaburu waliokuwa Palestina, ambao wanaendelea kunyongesha mtoto wa Kipalestina, mwanamke wa Kipalestina, mzee wa Kipalestina, kijana wa Kipalestina na Wapalestina wote kwa ujumla. Katika jela zao wananyang'anywa ardhi, mazao yao na mimea yao inakatwa katwa na kuharibiwa. Na miaka kadhaa iliyopita ardhi yao ikilinganishwa na leo inaendelea kuwa ni finyo zaidi, na wao wanaendelea kuwa ni wageni katika ardhi yao, wanaendelea kuwa ni wageni katika ardhi yao. Tumedanganywa na ulimwengu sana kwamba ukoloni umekwisha, na tunaendelea kudanganywa sana kwamba ukoloni umekwisha. Ukoloni upo, ukoloni unaendelea, na jitihada za mabeberu katika kuendeleza ukoloni ni kubwa sana. Ukoloni wa leo hii ni ukoloni wa kisayansi, ukoloni unaokwenda sawa sawa na teknolojia ya kisasa. Kama ambavyo jana tulikuwa na watu wanaopigania uhuru, kina Lumumba, Patrice Lumumba wa Zaire yarhamukallah, kwa wakati ule ambao ni Kongo ya leo. Tulikuwa na kina Kenyatta, tulikuwa na kina hayati Mwalimu Nyerere, tulikuwa na kina Samora Machel, tulikuwa kina nani wa South Africa, kina Tutu na kina Mandela na wengine. Leo hii tunahitajia kina Nyerere wapya, kina Mandela wapya. Hawapiganii uhuru kwa namna ile ya zamani. Uhuru wa leo hii ni uhuru kwanza wa uchumi wa watu, uhuru wa rasilimali zao. Uchumi ni rasilimali tulizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio ambalo tunalikosa, na wako wachache sasa hivi. Kama Profesa Lumumba sasa hivi ni mmoja katika watu wenye mawazo ya kupigania uhuru. Na mimi nasema si kwa kujipendekeza, hata rais wa Tanzania ana mawazo huru kwa kiasi kikubwa, yani mawazo ya kujitegemea, kufikiria kwamba lazima Afrika iwe inajitegemea kwa rasilimali zake. Huu ni ukweli ambao lazima tuuseme, na mfano wake tukiwatafuta duniani sasa hivi, hatutizami mengine, tunatizama hii nukta muhimu ambayo Waafrika wote wanahitajiwa sasa hivi wafikirie upya. Na si Afrika tu, Asia inatakiwa izalishe watu mfano huu, wanaweza kuamini kwamba sisi ni matajiri, tunaweza kujitegemea. Sasa ulimwengu wa sasa hivi unatakiwa usiwe tasa, uzalishe kina Nyerere wapya, uzalishe kina Mandela wapya, na mapambano ya uhuru lazima yastawi na yapigiwe nguvu, hasa kwa nyie vijana. Lazima mbebe dhana hii ya kwamba nchi zetu zinatakiwa ziwe huru, huru na sauti mbalimbali na mirusi mbalimbali inayotupoteza kutoka IMF, kutoka World Bank, kutoka UN, kutoka UNESCO, kutoka wapi. Kama mikono ya mabepari hii, hatusemi watu wajitenge na Umoja wa Mataifa, lakini hatukubali kwamba Umoja wa Mataifa kutumika na mabeberu ku cement fikra ya kikoloni katika nchi zetu. Sasa lazima tuwe na mwamko. UNESCO ipo, lakini tamaduni zetu zinatoweka na jitihada kubwa zinafanyika kupoteza tamaduni zetu. Kwa hiyo tunahitajia watu kama kina Magufuli, watu kama kina Profesa Lumumba na wengine wachache wanaoweza kutangaza fikra huru za kwamba Afrika inaweza, Asia inaweza, na hao wakubwa wa ulimwengu hawana chochote zaidi ya kustawi na neema zetu sisi. Kwa nini tuwe mawakala sisi wa kufungua milango ya wao kuingia na kupora na kupokonya? Kwa mintarafu hiyo hiyo Palestina, wakati wa nyuma Nyerere na yoyote anayebeba fikra za uhuru huwa hana mipaka, hafikirii uhuru wake peke yake. Na ukweli ni kwamba binadamu anayefikiria uhuru wake peke yake bila uhuru wa mwenzake hataupata uhuru kamili. Lazima iwe uhuru wa jirani yako ndio uhuru wako. Akikosa jirani yako uhuru, wewe pia hutosalimika. Ndio maana PLO, chama kilichoasisiwa na Yasir Arafat, kilikuwa na uhusiano mkubwa sana na CCM kihistoria, kwa sababu vilikuwa ni vyama vinavyopigania jambo moja, uhuru. Ndio maana nyie mmetaja baadhi ya wapigania uhuru, vyama vyao kusini mwa jangwa la Sahara vyote vilikuwa vinashirikiana, urafiki wa kivyama, kwa sababu ajenda yao ilikuwa ni nini? Ni moja. Ule ushirikiano ulikuwa muhimu sana. Kwa hivyo mtu anaweza kuuliza kwamba huyu Mtanzania anahusika vipi na Palestina? Naam, naam, anahusika. Suala la uhuru ni suala la kiutu na ubinadamu. Kwa hivyo wapigania ubinadamu duniani kote wanahusika. Ndio maana utaona kule Marekani na Ulaya kuna watu wanaofanya maandamano kupigania haki za Mpalestina na wao si Waislamu. Ndio maana utaona kuna Majudaist wanaopinga Uzayuni. Hata Marekani Majudaist ambao ni Mayahudi wanasimama na kuandamana na kusema huo sio Uyahudi, huo ni Uzayuni. Kwa hiyo Zionist ndio tatizo, sio Uyahudi. Na Uzayuni ni political movement, ni harakati za kisiasa, sio harakati za kidini. Hili lazima lifahamike. Bali kazi yao kubwa ni kuvalisha vazi la kidini wanapokwenda katika maeneo na matukio na maeneo ya kihistoria kule Palestina, wanapotaka kuyaingiza katika himaya yao, huwa wanavaa kidini na wanaonyesha kwamba ni jambo lao kihistoria. Wanaonyesha wanavyompenda Daudi sana wakati huo. Lakini Uzayuni sio dini, ni harakati za kisiasa zenye malengo ya kutawala dunia, sio Palestina tu. Palestina ni ardhi, lakini dunia nyingine yote kwa ujumla ni zaidi ya ardhi, ni kutawala zile taasisi zote za kifedha duniani, financial institutions. Utaona ndio wenye kuintroduce na kumiliki makampuni ya bima duniani, mabenki makubwa duniani, insurance companies duniani.
Kwa hivyo fedha zile kuzishika na kushika uchumi wa dunia. Kwa hivyo dunia ifahamu kwamba Zayuni sio adui wa Palestina peke yake. Na lau kama dunia ingeweza kuidentify adui wa dunia, ingeungana pamoja kwa ajili ya kupambana dhidi yake. Hili ni muhimu sana, na mimi nasema kwa ndugu zetu wa Kinasara wakasome historia ya uhusiano ya Mazayonisti na Unasara. Na mara nyingi mimi napenda kutumia neno unasara, neno ukanushaji. Nadhani na nyinyi mnaelewa sababu. Kwa hawa manasara wakatafute uadui uliofanywa dhidi yao na Mazayuni, lakini wameweza kutengeneza vibaraka katika wao wanaopigania na kutangaza Mazayuni. Sasa katika hali kama hii, mimi Mpare, mimi Mchaga, mimi Msambaa, mimi sijui Mdigo, sijui Mrangi, wote tunahusika na Palestina. Inatuhusu. Ukikosa misingi ya jumla ya kupigania haki na uhuru, huwezi kupigania hata uhuru wako peke yako. Na misingi ya uhuru na haki haina mipaka. Kwamba ni kama love, kama mapenzi, hayana mipaka. Huwezi ukasema kwamba mimi sipendi ila Mtanzania tu. Unaweza kukutana na Mkenya, vijana wanasema ukamzimia. Hakuna hadithi ya kwamba huyu ni Mkenya kwa hivyo mapenzi hayawezi kuingia. Mapenzi hayana ubaguzi wa rangi. Mapenzi hayana ubaguzi wa mipaka. Mapenzi hayana ubaguzi wa kabila. Mapenzi yakiingia ukamuona, basi yamekwisha. Na haki, uhuru ina sifa hiyo. Kwa hiyo mpigania haki na uhuru hatizami anayedhulumiwa na rangi gani, ana dini gani, ana kabila gani. Hiyo ndio sifa ya mpigania haki na uhuru. Katika hali kama hiyo, jukumu letu ni nini sisi? Jukumu letu sisi, hatukuzaliwa wakati wa kina Nyerere. Nyerere akiwa ni mtawala, sisi ni vijana wadogo, wengine hawakuwepo katika nyinyi. Tukisoma shule sisi ni vijana wadogo, tumepata neema kidogo za Nyerere, tumesoma bure, tumegaiwa madaftari bure, tumegaiwa vitabu bure, alhamdulillah. Hatukuishi wakati wa Karume. Karume akifa sisi ni wadogo. Hatukuishi wakati wa kina Kenyatta na wengine. Lakini sisi hatuwezi kuwa na ujana wetu huu, hatuwezi kuibuka tukawa ni kina Nyerere wapya. Hatutopigania kile alichopigania exactly, lakini tunapigania kile ambacho kinafanana na sisi kwa wakati huu, kwamba tumekosa uhuru wetu uliotunyima uchumi kustawi. Kwa nini tunakuwa vipofu, hatuoni hili? Kwa nini tumekuwa tukishabikia mabeberu? Kwa nini hatuna fikra huru? Tunahitajia kwanza jambo letu libarikiwe na wao ndio liwe. Hizi fikra huru ambazo Mtanzania kwa kupitia kiongozi wa nchi ameanza kuzipata, sisi tunatakiwa tunyanyue bendera, hasa kama wafuasi wa Ahlul Bait, kwa sababu dira yetu ni al-Imam al-Hussein, dira ya kupigania uhuru, haki, mapambano ya kusimamisha uadilifu katika ardhi. Sisi tunatakiwa tusimfanyie khiana Imam Hussein, hasa tunapojifaharisha sisi na yeye. Sasa letu ni lipi? Letu ni kupaza sauti. Ni kupaza sauti. Vita vya sasa hivi sio vita vya kwenda kutafuta, wasiojua ndo wanafanya kazi hiyo, kwenda kutafuta silaha, kwenda kutrain vijana, huu ni ujinga. Vita vya siku hizi havina taswira hiyo. Ukiona Waislamu wanakwenda mbio kutrain watu eti karate, sijui, hawa wamepitwa na wakati hawa, eh? Vita vya sasa hivi vya kifikra, vya mawazo, viko katika media, katika vyombo vya habari. Semeni, mbainishe haki. Kuna watu mkiwapata ni askari tosha wa kusema na kupayuka, dunia ikasikia. Watu wanapigwa kwa sauti siku hizi, wanapigwa kwa mawazo, mpaka anafilisika, hana wafuasi wa kuendeleza ile dhulma anayoifanya. Badala ya nyie kuwafundisha vijana wenu mkawapa fikra na mawazo, mnawaambia bunduki zote ni za kwetu, karate za wapi sasa? Natajia karate? Kafanya mazoezi yako upate afya, sio? Hakuna neno, na ni security yako. Lakini Uislamu hauhitaji karate hizo sana wala hizo bunduki sana za kuzungumza nini kuugaidi na hapana. Unahitaji kufungua mabongo ya watu. Kwa sababu watu kwa tabia yao ya kiasli wanapenda haki na uadilifu. Sisi tunatakiwa tuwafikie. Hivi mnafahamu kwamba Wengi katika watu wa nchi za kimagharibi wana picha na taswira mbaya dhidi ya Uislamu, na milango ya kufikiwa na taswira sahihi hawana. Wale si maadui wa Uislamu. Maadui wa Uislamu walioletewa wakaoneshwa huu ndio Uislamu. Sasa kwa nini huwapi bidhaa nzuri? Ile bidhaa feki ya Uislamu waliopewa ndio inawafanya wachukie Uislamu. Kazi yetu sisi ni nini? Kuwapelekea bidhaa yenye viwango kwamba Uislamu bwana ndio huu. Sasa tizameni sasa hivi Ulaya, Wakristo wanajitolea makanisa, Waislamu mswali. Kwa nini? Hawana uadui. Uadui unatengenezwa. Kama ulitengenezwa, kwa nini na sisi hatufanyi kazi ya kutengeneza urafiki? Nataka kufundisha watu madaishi sijui manani tu wabebe silaha. Hayo mambo yanaongeza chuki na uadui, na ndiyo yalotumika kuchafua Uislamu. Ndiyo yalotumika kuchafua Uislamu. Maadui wa Uislamu wanataka kuona madaish katika kila nchi. Wanataka kuwaona Al-Qaeda katika kila nchi. Wanataka kuwaona Al-Shabaab katika kila nchi, kwa sababu wanawapa kibali cha kufanyaje? Cha kutangaza taswira mbaya ya Uislamu, lakini kuingia katika jamii ya Kiislamu na kuidhuru. Ni kibali cha kuwafanya waingie. Sasa kwa nini sisi tuwape kibali wao? Nyie vijana wasomi, mashaallah, na ni werevu, bebeni hii. Si swala la shekhe kusimama mbele ya kuzungumza. Zungumzeni, mrekodi, mrushe, mfikishe ujumbe, mradi unachokisema ni haki na ni sahihi, bila kumjeruhi mtu, bila kumdhalilisha mtu. Haya si masala ya shekhe tu kusimama akasema. Haya ni masala ya ilmu mlizokuwa nazo nyie, kufafanua, someni, fanyeni research, kama ambavyo vioni mnapewa assignment. Kafanya assignment alafu una deliver kile ambacho umekipata, unaelimisha dunia. Katika kila utakalolifanya lina mchango mkubwa katika kuleta upevu wa akili katika kuelewa mambo haya. Hilo ndio kubwa ambalo tunaweza kulifanya. Nasallallahu alauna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.